Familia moja kutoka kaunti ya Laikipia inalilia haki baada ya jamaa yao kupigwa risasi na kuuawa na afisa wa polisi eneo la Pipeline hapa Nairobi siku ya Jumapili usiku. Charles Maina aliyekuwa akifanya kazi katika duka la kuuza nyama alipigwa risasi na afisa huyo aliyekuwa akilenga mwenzake ambaye pia anadaiwa kuwa afisa wa usalama. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ndizo picha zilizonakili matukio ya saa 1 jioni siku ya Jumapili katika eneo la Kitindo Pipeline.
Wakaingia kwa butchery yangu alafu wakafunga mlango, akashoot mwenye anafanyanga kazi hapa.
Wakazi wakikusanyika nje ya duka hili la kuuza nyama wakitazama Charles Maina ambaye alikuwa amepigwa risasi dakika chache zilizopita na afisa wa polisi Titus Kirui. Maafisa wa polisi wakiwa na wakati mgumu kuwatuliza wananchi. Ziara yetu leo hapa tukipata duka likiwa limefungwa na majeraha ya risasi yakionekana mlangoni, ishara tosha ya hasira za Kirui. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, Kirui anayehudumu kama afisa katika kituo cha polisi cha Staple Villa alikuwa akishiriki mvinyo na rafikie karibu na duka hilo, na kwamba mzozo ulianza baina yake na jamaa anayedaiwa kuwa afisa wa jeshi.
Walikuwa wakunywa pamoja. Baadaye huyu jamaa akachemuka, akuja kamwambia baadaye, kwa nini wewe unalala bibi yangu? Ikakuwa saa vita. Hiyo vita ilitandikiwa hapo.
Akaanza kuongea, watu wakimuuliza mna fight juu ya nini, ni nini mbaya? Akaanza kusema ati si yeye akienda Somalia huyo mtu anarudingi kwa bibi yake. Sasa mimi nilikuwa nasikia nikiwa kwa butchery ndani.
Wawili hao walitenganishwa baada ya kupigana kwa muda, na hapo ndipo Kirui aliondoka na kuendea bunduki aina ya AK47.
Akatoa hivi akasema huyu nyang'au kwa wapi? Sasa jamaa alivyoona ameichomoa alikimbia kwa buchari.
Kidogo kidogo nilisikia mlango imefungwa na force. Sasa mimi kuangalia Maina na yeye ndiye anatoka nje sasa aende kwa mutura. Ameshikilia mlango. Sasa mi nikarudi kwa kioo ya butchery, nikachukua mikono juu nikaanza kumbeg, nikamwambia aki please acha kushoot, wamekufa.
Kirui aliondoka na afisa huyo wa jeshi akaondoka akiwa na majeraha ya risasi.
Mimi nilikuwa nadhani mkono imeumia pekee. Saa venye tulienda City Mortuary ndio tulijua alikuwa amepigwa bullet tatu, kifua mbili na moja ya mkono.
My plea is hii kitu justice ifanywe juu that is, I do believe that is murder in the first degree.
Afisa mkuu wa polisi eneo la Embakasi Francis Ngugi amethibitisha kuwa tayari mshukiwa amekamatwa na kwamba atafikishwa mahakamani pindi tu uchunguzi utakapokamilika, huku afisa huyo wa KDF akiendelea kupokea matibabu. Kwingineko, maafisa wa polisi wanamzuilia mwendeshaji bodaboda katika eneo la Kitengela kwa kuhusishwa na mauaji ya msichana wa miaka 8 Chantel Nzembi aliyepatikana ameuawa baada ya kupotea nyumbani. Mshukiwa alikamatwa na simu aliyodaiwa kutumia kumpigia mamake marehemu Chantel. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.